Nataka uchimbaji uendelee, sawa? Lakini yale maeneo ambayo ni sensitive kwa ajili ya jeshi la taifa lazima yalindwe. Kama tulivyosema kile kiwanda kumbe hakiko na hatuna shida nacho, isipokuwa wale wachimbaji wadogo ambao wamepewa leseni katika mboni hii ya sehemu ya utalii ya nchi yetu. Leseni hizi kama nilivyosema, mtu anaweza akapewa leseni leo hata Ikulu, je, akavunja Ikulu? Akapewa leseni hata katika jengo la mkuu wa mkoa, je, akavunja jengo la mkuu wa mkoa? Hapana. Na ndio maana nimesema kwa sababu hata kama mtu alipata leseni kabla hajafanya lazima apewe hata kibali cha cheti cha ya kimazingira. Kwa hiyo watu wangu wa NEMC, sawa, shughuli zinazofanyika hapo wote, sawa, zisimame, kwa sababu jambo la kwanza kwa ajili ya kulinda uhai wa watu. Haiwezekani siku nchi hii imepokea watalii wanakuja hapa alafu blasting inafanyika, mawe yanaporomoka, tutapoteza utalii kwa nchi nzima. Ni kwa sababu tu hatukufuata sheria ya mazingira. Nikiwa waziri wa mazingira sitoruhusu hicho. Kwa hiyo na maana shughuli zote zitaendelea katika maeneo mbalimbali, lakini lile eneo ambalo ni hatarishi katika pango hili hatutoruhusu zifanyike. Na hili watu wangu wa NEMC simamieni. Mkuu wa wilaya nikupongeze sana, umefanya kazi kubwa sana. Endeleeni. Wale watu wengine waitwe tu, waambiwe kwamba jambo hilo waziri mwenye dhamana na mazingira alisema kwamba maeneo yote juu ya pango hili sasa shughuli zifanyike. Na mtu wangu fuatilieni watu wote, nani ana cheti cha mazingira alikipata vipi, kama anacho kweli, alafu simamieni utaratibu ule. Lakini chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya na chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio walinzi wa kamati ya usalama, wataratibu vizuri zoezi hili. Na watu wa hifadhi, endeleeni kufanya nini. Nimpongeze sana yule mzalendo mmoja ambaye baada ya kumweleza alitoka tu mwenyewe kwa kuona lazima aipende nchi yake na kulinda nchi. Otherwise, mkuu wa wilaya niombe niseme kwamba hii hapa ndio sehemu yangu ya mwisho. Ziara yangu leo imekuwa nzuri mno. Katika upande wa majumuisho ni kwamba niseme kiufupi, nimeridhika sana na ziara yangu leo mkoani Tanga sana. Lakini binafsi nimeridhika sana toka sehemu ya upandaji wa miti kule, jinsi gani bandari yetu ya Chongoleani, jinsi gani tunavyojali mazingira kule eneo la dampo, na hapa katika swala zima la mazingira hapa ni jambo la msingi sana. Kikubwa zaidi watu wetu wa mazingira, kuna malalamiko niliyapata pale kwa kuingilia pale, watu wanasema vumbi limekuwa kubwa zaidi. Sasa angalieni eneo lile, watu wanasema katika uchimbaji wa chokaa pale unapoingilia katika hii barabara. Ndio taarifa niliyopokea katika message hii. Simamieni jambo hilo watu wangu wa mazingira. Kama kuna jambo linaenda kinyume, rekebisheni vizuri, ili mradi watu waishi vizuri. Hatutaki mgogoro wa aina yoyote, tunataka watu waishi kwa amani. Lakini mkuu wa wilaya niseme hongereni, kazi yenu nzuri. Nifikisheni salamu kwa mkuu wa mkoa, najua kulikuwa jambo lingine linaendelea. Endeleeni na usimamizi huu. Nishukuru sana viongozi wangu wa chama, mwenyekiti wetu wa chama. Kwa kweli mimi kama Jafo, waziri niliyotumwa na rais katika upande wa kusimamia mazingira, nimeridhika sana. Mwisho kabisa, tumuombee sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Bila ya maombi yetu lazima tumsaidie mama kazi hii. Kumbukeni ndani ya kipindi hichi kifupi alichopata, viongozi wengi wa kitaifa wamefanya yao. Baba wa taifa amefanya kazi kubwa, Mzee Mwinyi kafanya kazi kubwa, Mzee Mkapa kafanya kazi kubwa, Kikwete naye kafanya kazi kubwa, marehemu Magufuli kafanya kazi kubwa, na mama anaupiga mwingi sana. Sasa tuendelee kumuombea. Ukiangalia hizi fedha ambazo zimekuja kubadilisha maisha yetu katika maeneo mbalimbali. Leo hii ukifika utakuta madarasa mengine yako porini, vijiji vya mbali. Madarasa mwanzo yalikuwa mabovu, leo hii yamejengwa madarasa mapya. Ni mapenzi ya mama. Leo hii tarehe 17 shule zimefunguliwa, watoto wote wameingia shuleni wote, yaani hakuna mtoto aliyokosa nafasi. Ni jambo la kumwombea sana mama. Vituo vya afya yanavyohangaika, ujenzi wa bomba hapo anavyohangaika, standard gauge anavyohangaika, kila eneo anahangaika. Kule umeme kule Nyerere anahangaika, ukienda kule, nimeenda kukagua mambo ya kimazingira kule, kazi umekuta inafanyika. Tumuombee sana rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya.
Ni hifadhi inayotumika kwa shughuli za utalii kwa vivutio vyake mbalimbali, kwa mfano uwepo wa viumbe hai na mimea yenye uoto pamoja na miamba. Uhifadhi na uendelezaji wa hifadhi. Mheshimiwa Waziri, baada ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kukabidhiwa hifadhi ya mapango ya Amboni, imetekeleza mambo yafuatayo: kubaini mipaka halisi ya hifadhi kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji; kubaini vivutio vingine vinavyopatikana katika hifadhi hii; kununua eneo kwa ajili ya ujenzi wa lango pamoja na sehemu ya kuegesha magari. Wakati tunaingia tuliona upande huu kuna jengo linajengwa, ni kwa ajili ya eneo la lango wakati wanapokelewa wageni.
Sehemu ya kuingia na pia sehemu ya kuegesha magari. Eneo letu si kubwa sana kwa ajili ya kuegesha magari. Kujenga choo cha kisasa kwa ajili ya wageni wanaotembelea hifadhi. Kuimarisha njia za kupitia wageni ndani ya pango, yani kuweka pavement humu ndani. Tumeweka pavement kwa ajili ya urahisi wa kupita na hasa wakati kuna unyevunyevu. Lakini katika kuheshimu na mila na desturi za wenyeji, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imejenga sehemu ya kufanyia matambiko na kuchongesha sanamu ya mzimu wa mabavu iliyoongeza pia kivutio katika hifadhi. Sanamu hiyo iko hapo na eneo lililoboreshwa hapo ndani mahali wanapoabudia. Tunaomba ufumbuzi katika usitishwaji wa shughuli zote za kibinadamu zinazohatarisha afya na maisha ya wageni wanaotembelea hifadhi ya mapango na watoa huduma kwa wageni na viumbe hai wengine wanaotegemea hifadhi hii. Hivyo tunapendekeza uwezekano wa kusitisha leseni zote za uchimbaji wa mawe ya chokaa ndani ya hifadhi na ndani ya eneo la mita 500 kwa maana ya buffer zone, mita zile za tahadhari, kwamba wasisogelee sana, isipokuwa shughuli zingine zinaweza zikaruhusiwa kama ujenzi, kilimo, hizo hazina shida sana. Lakini katika eneo hilo la buffer zone tungetamani ufyatwaji ule wa nani ambao unahatarisha pango basi ziweze kusitishwa.
Sasa kama viongozi ni wajibu wetu wa kuhakikisha mapango tunaendelea kuyatunza kwa namna moja ama nyingine. Palikuwa pana changamoto kidogo huko tulikotoka, hali ilikuwa ni mbaya sana ukilinganisha na sasa tulivyo. Kwenye haya maeneo, yapo maeneo ambayo yalikuwa yamefanyiwa encroachment kwa kiwango kikubwa, yakawa yanavunjwa kokoto na kubondwa mawe. Sote tuliagizana kuwa hakuna atakayeruhusiwa kufanya shughuli kama hiyo ndani ya maeneo ambayo ni ya hifadhi. Niwashukuru wananchi, wapo ambao wametii agizo hili na kutoka. Sasa changamoto ambayo tuko nayo sasa ni mambo makubwa mawili. Moja, kuna watu ambao wako kwenye maeneo ya kwao ambao ni nje ya eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao wanafanya zoezi la ubondaji wa mawe. Hii tulishakubaliana, tuna sababu ya kuwa na buffer zone kati ya eneo hili la mapango na maeneo hayo mengine, na sisi kama wilaya tulikubaliana pamoja na wananchi tutafute maeneo ambayo ni mbadala kwao, na zoezi tunaloendelea nalo, ofisi yangu, ofisi ya kata, ni utafutaji wa eneo mbadala lingine kuwatoa wale watu waliokuwepo kwenye maeneo ambayo hayo ni bafa ambayo tunaona yana athari ya moja kwa moja kwenye mapango. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata hilo eneo, na wale wabondaji wadogo wadogo ambao walikuwa wanatafuta riziki zao kwenye maeneo ambayo tunaona ni hatarishi kwa uwepo wa mapango, tutaweza kuhamisha kuwapeleka kwenye hayo maeneo mengine. Lakini kwa wale wakaidi ambao bado wanaendelea kuingia ndani ya eneo hili, nilishatoa agizo kwa vyombo vya dola na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Na juzi tu kulikuwa kuna watu takriban kama watatu wanne ambao walikamatwa wakiendelea kuvunja kokoto ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, kitu ambacho tunasema sote hakikubaliki. Haya mapango tulionayo yana thamani kubwa sana, tuna kila sababu ya kuyatunza kwa namna moja ama nyingine.